Safi bana, kwema?
Mbona mbio mbio tena?
Bana, ndugu yangu nilichokiona leo. Ndugu yangu bwana, leo nilichokiona sijaamini kabisa bwana.
Nini tena?
Nilikuwa nyumbani hapa kwanza, nimetoka mbio mbio na kuja kwako kule, bahati nzuri tumekutana hapa. Maana hicho ni kitu cha ajabu sana, sijawahi kukiona hicho kitu. Bahati nzuri tumekutana hapa.
Mbona hatari hiyo, kila siku matatizo haya. Yaani kijiji chetu si haya matatizo yataisha lini? Wewe umetokewa, mwingine ametokewa, yaani kila mtu anatokewa na vitu kama hivyo, si inakuwaje hapa? Hicho kiumbe chenyewe umekutana nacho kinafananaje au kipoje?
Yule alikuwa ni mdada tu, simjui ni nani. Ghafla tu katokea, nilikuwa nimekaa pale, ghafla kapotea tena.
Si, hii hatari kabisa. Hii hatari. Bwana Sajile, mimi bwana nikutoe hofu kuhusu hili swala. Hili swala lipo kijijini kwetu na tunatafuta jinsi gani ya kuweza kulidhibiti hili tatizo. Kwa mimi ninachokuomba wewe rudi nyumbani ukapumzike, tutaangalia tutafanyaje jinsi ya kulidhibiti hili swala.
We Mwajuma, Mwajuma, umefikaje hapo? Umetokea wapi?
Hupaswi kujua kwamba nimetokea wapi, ila nimekuja kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kukuua.
Unataka kuniua? Leo hii umefikia kuniua hadi mimi? Mimi nimekosa nini? Mwajuma, wewe unataka kuniua?
Nimekuja kukuua ndiyo, kwa sababu nikikuacha wewe ni kikwazo kwetu.
Yaani uchaguzi wa mwaka huu. Mwambia Mwampamba gombea mwanangu hata udiwani, eh? Angalau hata tupatipate na sisi. Ah, jamani. Yaani kama najiona ninavyompigia nani kampeni. Mwambie jamani, Mwampamba. Kama tumchague huyu awe diwani wetu. Tutapata maji, maji yenyewe ya chumvi. Kwa tukipata diwani hapa najua aka kwa kijiji hiki lazima tutoboe. Mimi nitasimama kwenye Mama Samia mitano tena. Diwani wetu Mwampamba jamani. Uchaguzi wa mwaka huu kama najiona. Tayari hapo. Niandae nazi baadaye kidogo. Mwantumu. Na mbona unakuja kwa kunitisha tisha jamani? Mtaniua na presha mwenzenu, mtaniua mimi jamani.
Mimi siwezi kukuona pressure. Mimi nimetoka kwenye mapambano mwenyekiti.
Mapambano?
Ndio.
Mapambano gani tena?
Mimi nilikuwa zangu nyumbani. Wakati nipo nyumbani, kiumbe cha ajabu kikanitokea. Nimepambana, mwisho wa siku. Pambano lilikuwa ni gumu sana mwenyekiti.
We.
Hili jambo ni gumu mwenyekiti.
Sasa tutafanyaje?
Vita ndio imeanza hapa mwenyekiti.
Ila Mwantumu, mimi nakushauri usirudi nyuma. Pambana. Na kama kuna hitaji lolote linalohusiana na msaada wote kama unahitajika, niite, nitathubutu tena.
Naendelea kupambana.
Sawa, nakutegemea.
Sawa mwenyekiti.
Asajile.
We ni nani?
Mimi sio kiumbe mbaya. Nimekuja duniani ili kuwasaidia binadamu.
Kuwasaidia binadamu?
Ndiyo, kuwasaidia binadamu. Na kama utakuwa tayari, nitakusaidia na nitakupa nguvu.
Utanisaidia? Unaweza kunipa nguvu gani wewe? Na unanisaidiaje? Sasa sikiliza. Kama umetumwa, mimi uniwezi.
Mizimu ya Kaloleni, nimekuja hapa ili mnipe mwongozo jinsi gani ya kutatua matatizo yanayoendelea kijijini kwetu.
Kwa sababu umeupata huo mkoba, inakuwa ni rahisi kufanikisha hilo zoezi. Sijali, nitakusaidia kwa sababu umetaka msaada kutoka kwetu, na sisi tutakusaidia.
Tumia ule mkoba aliokupa mama wako, kwa sababu umeshatimiza kila kitu. Ule mkoba ndio utakuwa silaha yako.
Sawa, mizimu ya Kaloleni, mimi nimewaelewa.
Hii njia unaifahamu? Hapa sasa uko salama, unaweza kwenda nyumbani.
Sawa.
Ukitaka msaada wote nitakusaidia.
Haya, asante.